Katika safari ya maisha, mwanadamu hupitia nyakati mbalimbali zinazoweza kuibua hisia za kulemewa, kuchoka na hata kukata tamaa. Lakini Yesu anasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Ahadi hii ni ya hakika na kweli kwako. Ungana nasi katika kipindi chetu cha Pokea Pumziko na mtumishi wa Mungu.
Usiseme biashara mimi basi jamani naacha.
Do not say business, I'm not for business.
Hapana.
No, don't say that.
Amen.
Amen.
Hata kama ulishindwa darasa, lakini unaona unapenda kusoma, unasukumwa kusoma, nenda tena.
Even if you didn't, you failed in the class, but you find that you love to read, go to study, go again.
Encourage yourself.
Nenda ujitie moyo. Amen.
Muda umekwenda.
My time is up.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Hebu tuende wakati huu.
Hallelujah. Now let's go again.
Mstari ule wa wangapi?
Now going to verse.
Mstari ule wa 22, endelea. Endelea. Mstari wa 22 anasema, but the Israelites encouraged one another and again took the position where they had stationed themselves the first day. Endelea. The Israelites went up and wept before the Lord until evening. And they inquired of the Lord. They say, shall we go up against to fight against the... Unaona hapa pana tofauti, eh?
Now you see there's a difference down here.
Amen.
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 Jamani, si kuna tofauti na ile ya mwanzo.
You see the difference between this incident and others.
Pale mwanzo alisema tu nani aende? Mungu akasema Yuda.
Before they said, whom should go? God said Judah.
Lakini hapa anasema wakalia mbele za Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni, wakimuuliza Mungu, ni nani atakaye kwenda ili apigane na wenzetu wa Benjamini?
But this time around, they are asking, they cried before God from morning to the evening, saying, God, whom should go? So to fight against Benjaminites.
Akasema nenda, nendeni, ni go.
And then he said, go.
Amen.
Amen.
Tumalizie pale.
Let us wind up down there.
Mstari wa 24. Basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benyamini siku ya pili. Benyamini alitoka kupigana nao kutoka Gibea siku ya pili. Wakaangamiza hata nchi watu 18,000.
Wangapi tena? Lakini sio wengi kama wale.
How many people? But not as many as before.
Wale walikuwa 22. Saa hizi wangapi wamekufa?
18.
18. What does it teach us?
18.
Inatufundisha nini?
Still, tusikate tamaa.
We should not give up.
Tukiangalia, ni kwa vile muda umekwisha, Jumapili ijayo tutakwenda tuangalie.
When we see, we are going to continue over next Sunday.
Walirudi tena mara ya tatu.
They went again for the third time.
Nenda kasome vizuri.
Go and read it again.
Mara hii ya tatu wakafaulu.
This third time, their plans prospered.
Mipango yao ikafanikiwa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Setbacks,
Mikwamo
they bring delays
inaleta kuchelewa
in our goals.
kwenye malengo yetu.
Setbacks
Mikwamo
are usual.
ni kawaida kutokea.
They'll be there
Itakuwepo
when you are trying to achieve your goals.
unapokuwa unajaribu kufikia malengo yako, unapokuwa unajaribu kufikia hatima yako, mikwamo itakuwepo.
When you are fulfilling your destiny, they'll be there. And it doesn't mean that God is not with us.
Na haijalishi kwamba Mungu hayuko pamoja na sisi.
It doesn't matter that God is not with you.
Haimaanishi kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe.
Delay is not denial.
Kuchelewa sio kukataliwa.
Nilikuwa naangalia kwenye kile kitabu cha Ezra wakati namalizia katika sura ile ya 4 mstari ule wa 4 mpaka wa 5.
I was reading the book of Ezra as I am winding up, chapter 4, verse 4 through 5.
Wakati simama pale ulipo.
As you are stand up on your feet wherever you are.
Hallelujah.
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 Naomba usome pale.
Now go and read there.
Anasema ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga.
He says, then people around them set out to discourage the people of Judah and make them afraid to go on building.
Hallelujah. And mstari wa 5, wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao.
Verse 5. They bribed officials work against them.
Your plans will be opposed.
Mipango yako itapata wapinzani.
Siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi.
All the days of Koresh.
Wataalamu wanasema kwamba the temple was delayed for 16 years.
Expert says kwamba
It was a setback of 16 years.
ujenzi wa hekalu ulichelewa miaka 16, lakini Mungu alikuwa amekusudia kwamba hekalu litajengwa tu.
But God had intended the temple to be built.
Amen.
Amen.
It was the intention of God
Ilikuwa kwamba ni mipango na makusudi ya Mungu kwa ajili ya hekalu kujengwa, lakini kwa sababu ya mikwamo ya hapa na pale ilichelewa kwa miaka 16.
for the temple to be built. But because of setbacks, it was delayed for 16 years. Nataka nikutie moyo, hata kama umechelewa, lile ambalo Mungu alokusudia kwenye maisha yako, yale malengo ya kimungu kwenye maisha yako, ile hatima ya Mungu kwenye maisha yako, utaitimiza, utaitimiza, utaitimiza.
I want to encourage you, even if you are delayed, what God has planned for you, the divine plans for God for your life, those plans for you by God, you shall fulfill. You shall fulfill. You shall fulfill.
Siku hii ya leo nataka nikuombee upate mawazo ya Mungu, ujue mawazo ya Mungu, mipango ya Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Today, I want to pray for you so you can get God's thoughts, so you know God's thoughts, so you know God's plans for your life.
Simama pale ulipo.
Stand up wherever you are.
Just surrender unto God.
Yapanga. Wewe jikabidhi tu kwa Mungu, lakini kumbuka mahusiano yako na Mungu ni ya lazima, ni ya lazima, kwa sababu hiyo mipango si mipango yako, hayo mawazo si mawazo yako, lakini ni mawazo ya Mungu, ni mipango ya Mungu.
But remember, relationship with God is must. Is must. Because those plans are not your plans. Those thoughts are not your thoughts. But the thoughts of God. The plans of God. So, Baba, unaweza yote.
Father, you are able.
You are able.
Wewe unaweza.
You are able.
Wewe unaweza.
Because you are above every power.
Kwa sababu uko juu ya nguvu zote.
You are above every god.
Uko juu ya malengo yote.
You are above every king.
Uko juu ya ufalme wote.
You are above every season.
Uko juu ya majira yote.
You control the universe.
Wewe unadhibiti ulimwengu.
You control seasons and times.
Unatawala majira na nyakati.
Principalities are below you.
Mamlaka ziko chini yako.
You subdue principalities and powers.
Unatiisha mamlaka na nguvu.
And thus, for the church, you have done it.
Na wewe kanisa
You have done it so.
umefanya hivyo.
You have given us power to subdue powers of the enemy.
Umetupa nguvu ili kutiisha nguvu za adui.
They have no power to destroy our goals.
Hazina mamlaka na nguvu kuharibu wito wetu.
They have no power to destroy the destiny of your people.
Hawana nguvu kuharibu hatima ya watu wako.
We have before thy altar, Master,
Tuko mbele ya madhabahu yako Bwana.
watoto wako hawa, mama huyu yuko mbele za madhabahu yako, kijana huyu yuko mbele za madhabahu yako, binti huyu, baba huyu, kila mmoja kwa jina lake yuko mbele za madhabahu yako.
Your children, Lord, this woman, she is before your altar. This young man, he is before the altar. This young lady, this man, each one of us, we by their names, they are before your altar.
Tuko mbele za kiti chako, tuko mbele ya baraza lako, mahali ambapo mashauri yetu yanajulikana, mahali ambapo unafunua mipango yako na makusudi yako kwenye maisha yetu, ili tuweze kufikia hatima ile uliyokusudia.
We are before your throne. We are before your courts. This place for our counsel, it is known. This place where you reveal your plans and your agenda for our lives, so we can be able to reach the destiny which you have intended.
Master,
Bwana,
wewe unazungumza, reveal your thoughts, your thoughts, your plans to your children who are before thy altar.
you speak. Dhihirisha mawazo yako, mawazo yako, mipango yako kwa watoto wako ambao wako mbele ya madhabahu yako.
You speak once, you speak twice, you speak thrice, until we come to a point that we know you are speaking to us.
Unasema mara moja, unasema mara mbili, unasema mara tatu, mpaka itakapofika wakati tujue kwamba unanena nasi.
Ninaomba Mungu, kama nilivyofundisha neno lako, sasa makusudi yako kwenye maisha yake yakafunuliwe.
I ask and pray to God, as I have taught your word, now your will into her life to be revealed.
Funua mawazo yako kwa ajili ya mama huyo.
Reveal your thoughts for this woman.
Funua mawazo yako, funua mpango wako, funua, funua kwa roho wako, kwa roho wako funua, kwa roho wako funua, kwa roho wako funua, funua Bwana.
Reveal your thoughts. Reveal your plan. Reveal. Reveal it by your spirit. By your spirit, reveal it. By your spirit, reveal it. By your spirit, reveal. Reveal, O Lord, in the name of Jesus.
Shakara baba baba, usiondoke kwanza. Shakara baba baba, shakara baba baba, funua Bwana, funua katika kila hatua, katika kila hatua, in every step, reveal your plans, reveal your thoughts, reveal your thoughts, reveal, Master, in The name of Jesus.
Do not leave weight. In the name of Jesus. Reveal, O God. Reveal, O Lord, into every step. Into every step. Katika kila hatua. Funua mawazo na mawazo yako na mipango yako. Fungua Bwana Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Reveal.
Fungua.
Reveal.
Fungua.
Reveal.
Fungua.
Every hand of the enemy has no power to torment her anymore.
Kila mkono wa adui hauna nguvu kumtesa tena.
Anymore.
Tena.
You have no power to afflict her, to afflict her thoughts, to afflict her thoughts.
Hauna nguvu kumwathiri, kumtesa mawazo yake, kumtesa mawazo yake.
You have afflicted her thoughts for a long time, and you make her that she has no future.
Umetesa mawazo yake kwa muda mrefu na umemfanya kwamba hana hatima tena.
You are speaking lies to her.
Umesema uongo kwake.
This is your lies.
Haya ni uongo wako.
Take off your hands from her mind.
Achia mkono wako juu ya ufahamu wake.
Take off your hands from her understanding.
Achia mkono wako kutoka kwenye uelewa wake.
Take off your hands from her emotions.
Achia mkono wako kutoka kwenye hisia zake.
I speak deliverance.
Ninazungumza kufunuliwa, nazungumza kufunguliwa, nazungumza uhuru kwenye fahamu zako katika jina la Yesu.
I speak deliverance. I speak freedom to your mind in the name of Jesus. Shakarabababa.
Katika jina la Yesu.
Reveal your plans by your Spirit, Lord.
Funua mawazo yako kwa Roho wako Bwana.
Reveal in each and every step.
Fungua kila hatua.
Reveal, Master.
Fungua Bwana.
Reveal, Jesus.
Fungua Yesu.
Reveal.
Funua e Yesu.
Reveal.
Funua e Yesu. Funua. Jina la Yesu.
Whatever has been taken from your life, I speak restoration.
Chochote kimekuchukua kwenye maisha yako, ninazungumza kwamba urejesho, urejesho.
Restoration. I speak restoration. I speak restoration.
Nazungumza urejesho, urejesho, urejesho wa kila kitu kilichochukuliwa, kilichoibiwa kutoka kwenye maisha yako.
Restoration of everything. It has been taken. It has been stolen from your life. Receive what belongs to you.
Pokea tena kilicho chako.
No one will be able to take anything again which belongs to you.
Hakuna yeyote ataweza kuchukua chochote tena ambacho ni mali yako.
From today,
Kuanzia leo, tangu leo, kila roho ya kukandamizwa hauna nguvu tena kumtesa huyu dada, kumtesa huyu binti katika jina la Yesu.
every spirit of oppression, you have no power to torment this young man, to torment this daughter. In Jesus' mighty name. Yes, receive freedom.
Ndio, pokea uzima na uhuru.
Receive freedom. Yes, receive the thoughts of God concerning your life.
Ndio Bwana, pokea mawazo ya Mungu kuhusu maisha yako.
Receive in Jesus' mighty name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Rabasaka, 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 rabasaka.
In the name of Jesus, Lord. Kwa jina la Yesu.
Ukiwa umesimama mpaka kule nyuma, katika jina la Yesu ninatangaza mpango wa Mungu kwenye malengo yako.
As you're standing still at the back, in the name of Jesus, I declare the plan of God over your plans.
Ninatangaza kusudi la Mungu kwa habari ya hatima yako, kwa habari ya malengo yako, likatimie.
I declare the purpose of God concerning your destiny, concerning your plans. Let it be fulfilled.
Malengo yako, malengo yako yakatimie.
Your plans should be fulfilled.
Mipango yako kwa habari ya hatima yako, kwa habari ya malengo yako ikatimie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Your plans concerning your destiny, concerning your plans should be fulfilled. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Wherever you are, wherever you are, wherever you are, receive grace, receive grace, receive grace, receive ability, receive ability from God, receive strength from God to reach your goals, to reach your destiny.
Popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea uwezo, pokea uwezo kutoka kwa Mungu, pokea nguvu kutoka kwa Mungu kufikia malengo yako, kufikia hatima yako, kwamba mipango yako ikafanikiwe.
Let your plans be successful. Let God guide you step by step for you as you take your plans.
Acha Mungu akuongoze wewe hatua kwa hatua unapoweka mipango yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nuru ya Bwana ikaangazie mipango yako.
The light of God may shine your plans.
Nuru ya Bwana ninatangaza ikaangazie mipango yako kuanzia leo.
May the light of the Lord shine, I declare. May it shine upon your plans, starting from today, starting from now.
Kuanzia leo, Roho wa Bwana akakuongoze.
May the Spirit of the Lord lead you.
Roho wa Bwana akafunue mawazo ya Mungu, mipango ya Mungu kwenye maisha yako, na utakapoinuka Mungu na kutekeleza hiyo mipango ili kufikia hatima yako, neema ya Bwana, nguvu za Bwana, uwezo wa kimungu, upendeleo wa kimungu ukawe juu yako.
May the Spirit of the Lord reveal the thoughts of God, the plans of God over your life. And when you are raised and making those plans so to reach your destiny, may the grace of the Lord, may the power of the Lord, may the divine power, may the divine favor go upon you.
Every spirit of discouragement, every spirit of setback, you have no power.
Kila roho ya kukatishwa tamaa, kila roho ya mikwamo, hauna nguvu, hauna nguvu kuwashinda, kuwashinda.
You have no power to defeat them, to defeat them. Every setback, every setback, no more setbacks, no more setbacks, no more struggles, no more opposition, no more opposition.
Kila mkwamo, kila mkwamo, hakuna mikwamo tena, hakuna mikwamo tena, hakuna kutaabika na kushindwa, hakuna upinzani.
Your enemies will surrender.
Adui zako watajisalimisha.
I prophesy, your enemies will surrender because you are not alone.
Ninatabiri adui zako watajisalimisha, kwa sababu hauko peke yako.
You will walk with God in every planning you are fulfilling.
Utatembea na Mungu katika kila kupanga, kutimiza.
You will be with God.
Utakuwa na Mungu, utakuwa na Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You will be with God. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
Katika jina la Baba.
In the name of the Father.
Nenda na nguvu.
Go with power.
Usikate tena tamaa.
Do not give up again.
Roho wa Mungu akakuimarishe na kukutia nguvu na kukupa neema.
May the Spirit of God strengthen you and encourage you and give you grace.
Pokea kibali cha Bwana.
Receive the favor of God.
Milango ikafunguke.
May the doors open.
Milango iliyokuwa imefungwa.
The doors which were closed.
I prophesy doors to be open.
Ninatabiri malango kuwa wazi.
Doors to be open.
Malango kuwa wazi.
Doors to be open.
Malango kuwa wazi.
Mashauri ya watu wabaya hayatatimia kwenye maisha yako.
May the counsel of evil people can never be fulfilled over your life.
Mikono yao haitazuia makusudi ya Mungu na mpango wa Mungu utendeke kwenye maisha yako.
Then their hand shall never hinder the purpose of God and the plans of God into your life.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Go and the favor of God and the grace of God to be upon you.
Nenda na kibali, neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Na kila aliye mgonjwa ukapokea uponyaji.
And everyone who is sick, may you receive healing.
Receive healing.
Pokea uponyaji.
Receive deliverance.
Pokea ukombozi.
Receive deliverance.
Pokea ukombozi.
Receive healing.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Pokea uponyaji.
Right where you are.
Popote ulipo.
Receive deliverance.
Pokea ukombozi.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Nenda na ukafanikiwe.
Go and prosper.
Kwa miezi iliyobaki, Mungu akakupe speed kubwa ya kufanikisha yale malengo yako, na milango ikafunguke, na milango ikafunguke.
For the remaining months, may God give you high speed to make sure that the plans, may the doors open. May the doors open.
Ninatangaza na kutabiri, milango ikafunguke, milango ikafunguke, na neema ya Bwana na kibali cha Bwana na nguvu za Bwana zikakuwe pamoja na wewe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
I declare and prophesy. May the doors get open. May the doors get opened. And the grace of the Lord and the favor of the Lord and the power of the Lord may go together with you. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Na mtu mmoja aseme amen.
And somebody say amen.
Pige Bwana makofi.
Endelea kupata jumbe mbalimbali kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Imelda Maboya. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii yaani Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa kuandika CAGKCM.